Yes, asante sana mpenzi mtazamaji, na asubuhi uchambuzi wetu huu hapa, tuanzie pale Korea Kaskazini ambapo tunaambiwa kwamba Korea Kaskazini imerusha kombora la kisasa zaidi la nyuklia. Korea Kaskazini imesema kuwa imejaribisha moja ya makombora yake mapya zaidi ambayo yanakusudiwa kuimarisha vizuizi vyake vya nyuklia. Anasema likiwa ni jaribio lake la kwanza tangu taifa hilo lilipotuhumiwa kupeleka wanajeshi nchini Ukraini. Korea ya Kusini imetoa onyo siku moja tu kabla Korea Kaskazini yenye silaha za nyuklia ilikuwa kwamba inajiandaa kufanya jaribio la kombora jingine la masafa marefu la ICBM au hata kufanya jaribio la nyuklia kabla ya uchaguzi wa Marekani wiki ijayo. Jaribio hilo limefanyika saa chache tu baada ya mawaziri wa ulinzi wa Marekani pamoja na Korea Kusini kuitaka Korea Kaskazini kuondoa wanajeshi wake kutoka Urusi, wakionywa kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini walikuwa katika sare za Urusi ambao wanapelekwa kwa ajili ya hatua dhidi ya Ukraini. Ukraini imeliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuwa zaidi ya maafisa 500 wa Korea Kaskazini wakiwemo majenerali watatu wametumwa kuiunga mkono Urusi katika vita vyake vya Ukraini, wakitarajiwa kuunganishwa na vikosi vya Urusi ili kuficha uwepo wao. Uamuzi wa hapo awali hadi sasa ni kwamba Korea Kaskazini huenda ilifanya jaribio la kombora jipya la masafa marefu ambalo linatumia roket thabiti. Jeshi la Korea Kusini limesema na limeongeza kuwa kombora hilo liliruka takriban kilomita 1000 maili 621 baada ya kurushwa kwa njia ya mwinuko na ilimaanisha juu sio mbali sana. Utengenezaji wa makombora ya kisasa ambayo yanatumia roket thabiti ambayo yanaweza kuzinduliwa haraka na ni vigumu kuyagundua na kuiharibu mapema limekuwa ni lengo la muda mrefu kwa Kim. Korea Kaskazini ilitetea jaribio hilo ambalo lilikiuka vikwazo na limekiita kwamba ni hatua sahihi ya kijeshi ambayo inakidhi kikamilifu kabisa lengo la kuwajulisha wapinzani kuhusu nia yetu ya kukabiliana nao. Shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini lilimnukuu Kim akisema hayo. Serikali ya Ukraini imetaja majenerali watatu wa Korea Kaskazini ambao imesema kwamba wameandamana na maelfu ya wanajeshi wa jeshi la watu ya Korea ambao wamepelekwa Urusi kusaidia vita Moscow dhidi ya Ukraini. Na katika taarifa katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano, ujumbe wa Ukraini ulisema kwamba majenerali hao watatu ni miongoni mwa maafisa angalau 500 wa Korea Kaskazini ambao walitumwa huko. Miongoni mwa wanajeshi ambao walitajwa ni Luteni Jenerali Kim Yong Bok, kiongozi wa kikosi maalum cha Korea Kaskazini ambavyo vinajumuisha kikosi cha X-Storm Corps ambacho kimepelekwa Urusi kwa ajili ya taarifa za kijasusi za Korea ya Kusini. Tukitoka Korea Kaskazini, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kinachoendelea pale Ujerumani. Tunaambiwa Ujerumani imeagiza kufungwa kwa balozi tatu ndogo za Irani. Serikali ya Ujerumani imeamuru kufungwa kwa balozi tatu ndogo za Irani nchini humo katika kujibu hatua ya mauaji ya mfungwa wa Irani mwenye asili ya Kijerumani. Wanasema mfungwa huyo mwenye umri wa miaka 69 aliuawa siku ya Jumatatu kutokana na mashtaka ya kigaidi. Hayo ni kwa mujibu wa idara ya mahakama ya Irani. Hatua hiyo inafuatia kesi ya mwaka wa 2023 ambayo Ujerumani pamoja na Marekani na makundi ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yalipuuza na kuita ni uongo mkubwa. Wizara ya mambo ya nje ya Ujerumani tayari ilikuwa imemuita afisa mkuu wa kidiplomasia wa balozi hizo ndogo za Irani na kulalamika kuhusu mauaji ya mfungwa huyo. Balozi wa Ujerumani pia alimlalamikia waziri wa mambo ya nje wa Irani Abbasi kabla ya kuitwa Berlini kwa mashauriano. Uamuzi wa kufungwa kwa balozi hizo ndogo mjini Frankfurt, Hamburg pamoja na Munich kumetangazwa na waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Anneli, kunaliacha taifa hilo la Kiislamu na ubalozi mmoja tu mjini Berlin. Tutoke pia Ujerumani twende tukaangalie kile kinachoendelea mpenzi mtazamaji, pale Marekani. Tunaambiwa kwamba mgombea wa urais wa chama cha Democrat Kamala Harris pamoja na Donald Trump wa Republican wameendelea na kampeni zao huku wakirushiana vijembe katika majimbo ya Wisconsin kuelekea uchaguzi mkuu wa Marekani.
Wanasema zikiwa zimebaki siku 6 tu kuelekea katika uchaguzi wa Marekani, mgombea wa chama cha Demokrat Kamala Harris katika hotuba yake akiwa katika chuo kikuu cha Wisconsin mjini Madison, Harris amesema ni wakati wa uongozi wa kizazi kipya kuingia madarakani nchini humo. Mgombea huyo wa Demokrati ambaye anaongoza kwa kiasi kidogo katika kura za maoni dhidi ya Trump katika jimbo hilo ameongeza kuwa wapiga kura katika uchaguzi huo wana nafasi ya kufunga ukurasa wa muongo mmoja wa Donald Trump ambaye amejaribu kuwagawanya na kuwafanya waogopane. Amewaeleza wafuasi wake kwamba ni wakati wa kizazi kipya kuiongoza Marekani na yuko tayari kuwapa aina hiyo ya uongozi kama rais ajaye wa Marekani. Harris amewaahidi pia wafuasi wake kuwa iwapo atachaguliwa kufanya juhudi za kutafuta suluhisho kwa matatizo ambayo yanawakabili na kwamba hahitaji kupata alama za kisiasa bali anataka maendeleo. Mgombea huyo wa Demokrati amekuwa akitumia muda mwingi wa kampeni zake kuwafikia waliowahi kuwa wafuasi wa Trump na wasiokubaliana na siasa zake. Amekuwa pia akiwatambulisha wafuasi hao wa zamani wa Trump na akijinadi kuwa anataka kuwashirikisha wa Republican katika baraza lake la mawaziri kama atachaguliwa. Katika upande wake, mgombea wa Republican pamoja na rais wa zamani Donald Trump katika jimbo hilo hilo walionekana katika kampeni wakiwa wamepanda katika gari la taka, hatua ambayo inatafsiriwa kuwa ni jibu kwa kauli ya Rais Joe Biden ambayo ilitolewa hivi karibuni, ambayo iliashiria kuwaita wafuasi wa Trump kuwa sawa na takataka tu. Akizungumza katika mkutano huo wa kampeni katika eneo la Green Bay, Trump amefafanua kuwa alichokisema Bwana Biden kina aksi namna ya wawili hao wanavyowachukulia wafuasi wao, na ameeleza kwamba maoni ya Rais Biden ni matokeo ya moja kwa moja ya uamuzi wa mpinzani wake Kamala Harris wa kumwona yeye asiyempigia kura kuwa ni shetani na si binadamu kamili. Hayo ni ya Marekani, mpenzi mtazamaji. Twende tukaangalie pia ambacho kinaendelea pale Kenya. Tunaambiwa shirika la fedha la kimataifa la IMF limeidhinisha mkopo wa dola milioni 606 kwa Kenya, wakati ambapo nchi hiyo ikipambana kulipa madeni ya kuongeza ushuru. Katika taarifa ya jana jioni, naibu wa kwanza wa mkurugenzi mkuu katika shirika hilo Gita amesema kwamba uchumi wa Kenya bado ni thabiti, huku ukuaji wake ukiwa zaidi wa wastani wa kikanda, kushuka kwa mfumuko wa bei na kuongezeka kwa mapato kutoka nje ambayo yanaisaidia sarafu ya nchi hiyo licha ya mazingira magumu ya kijamii pamoja na kiuchumi. Hata hivyo, kiongozi huyo amesema kwamba mapato pamoja na mauzo ya nje yamepungua hasa baada ya kufutiliwa mbali kwa mswada wa fedha. Kiongozi huyo pia ameongeza kuwa mabadiliko magumu yako mbeleni na kwamba mazungumzo ya wazi kuhusu umuhimu pamoja na manufaa ya mabadiliko hayo ni muhimu. Mkuu huyo wa IMF pia amesema msaada zaidi unahitajika kwa benki za Kenya pamoja na kushughulikia masuala ya utawala pamoja na ufisadi.